Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kutambulisha timu ya wataalamu ambayo ilifanikisha maandalizi ya ripoti hii ninayowasilisha leo. Timu hii imefanya kazi kubwa kwa kujitoa kwa uzalendo na weledi wa hali ya juu, ikaifanya kazi hii usiku na mchana kuhakikisha jukumu hili linakamilika kwa wakati, kwa viwango vya juu na uzalendo unaostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nitambue wafuatao. Namba moja, Kamishna Dr. Abdurrahman Shabani Mwanga. Yeye alikuwa katibu wa kamati hii. Wa pili alikuwa Dr. Musa Budeba, mtaalamu wa sekta ya madini, alikuwa mjumbe. Naomba nimtambulishe Dr. Teresia Numbi, kamishna wa Tume ya Madini ambaye alikuwa ni mjumbe. Naomba nimtambulishe Bi Hadija Ramadhan, mwanasheria wa tume ambaye alikuwa ni mjumbe. Naomba nimtambulishe, lakini hayupo hapa, udhuru, yuko safarini, ambaye pia alikuwa naibu mwenyekiti wa kamati hii, Bwana Theobald Sabi ambaye ni mkurugenzi wa benki ya NBC. Naomba nimtambulishe Bwana Ivan Tarimo ambaye ni mtaalamu kutoka sekta binafsi upande wa fedha. Pamoja na wajumbe hao, tulikuwa pia na timu ya wasaidizi waliotusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu. Naomba tuwatambue na kuwapongeza ambao walikuwa wataalamu wa TEHAMA, kukusanya data pamoja na utafiti. Naona hawatakuwepo hapa, lakini najua kuna mmoja ambaye yupo ambaye ni naomba usimame. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu kama mwenyekiti lilikuwa jepesi kwa sababu ushirikiano mkubwa wa wajumbe. Timu hii ilikuwa imara yenye wataalamu waliobobea katika maeneo mbalimbali, jambo lililowezesha mijadala yenye tija, uchambuzi wa kina na maandalizi mapendekezo yanayozingatia maslahi mapana ya taifa na maendeleo ya wachimbaji wadogo. Kwa niaba yangu na timu nzima, nawapongeza wajumbe wote kwa kujituma, mshikamano, weledi na uzalendo wao katika kufanikisha kazi hii muhimu ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huu mfupi, kwa ridhaa yako, naomba kuwasilisha muhtasari wa ripoti hii ya timu ya wataalamu kuhusu mapendekezo ya kuendeleza wachimbaji wadogo nchini Tanzania. Usuluhishi, usuli na umuhimu wa sekta ya madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, madini ni moja ya nguzo kuu za mageuzi ya kiuchumi Tanzania. Sekta hii inachangia viwanda, miundombinu, ajira, uwekezaji, biashara, fedha za kigeni, mapato ya serikali na kuchochea sekta nyingine kama ujenzi, nishati, usafirishaji na huduma za kifedha. Mchango wa madini katika pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 9.1 mwaka 2023 hadi asilimia 10.1 mwaka 2024 na kufikia wastani wa asilimia 11.9 kati ya Januari na Septemba mwaka 2025. Hii inaonyesha kuwa mageuzi ya kisera, usimamizi bora, uwekezaji na uimarishaji wa taasisi vimeanza kuleta matokeo. Ndani ya sekta hii, wachimbaji wadogo wana nafasi kimkakati, wanachangia takribani asilimia 40 ya mapato ya sekta. Wanazalisha ajira, wanachochea biashara za ndani na kuongeza ushiriki wa Watanzania katika uchumi wa madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mustakabali wa sekta ya madini unahusiana moja kwa moja na mustakabali wa wachimbaji wadogo. Changamoto iliyopo mbele yetu ni kuihamasisha sekta hii kutoka katika ufinyu wa mitaji, teknolojia duni, uzalishaji mdogo kwenda katika mfumo rasmi wenye tija unaowezesha kifedha, unaozingatia mazingira na unaochangia zaidi uchumi wa taifa. Sasa nitagusia kwa uchache vikwazo vikuu vinavyozuia sekta hii kufikia uwezo wake kamili. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mchango mkubwa wa wachimbaji wadogo, sekta hii bado haijafikia uwezo wake kamili. Wachimbaji wengi wanakabiliwa na changamoto za fedha, taarifa za kijiolojia, kiteknolojia, masoko, urasimishaji, utaalamu wa mazingira, afya na usalama migodini. Tathmini ya wachimbaji 1754 inaonyesha kuwa wengi bado wanategemea maarifa ya asili ya uchimbaji, huku huduma za kitaalamu za kijiolojia zikiwa chache. Aidha, asilimia 72.2 bado wanatumia uoshaji wa kawaida wa madini, jambo linaloonyesha matumizi madogo ya teknolojia bora. Changamoto hizi husababisha uzalishaji mdogo, tija ndogo, gharama kubwa na hatari kwa wachimbaji, jamii na mazingira.
Wao uko wazi. Hoja ya msingi ni kuondoa vikwazo vinavyowazuia kuwa rasmi, wenye tija, wenye teknolojia imara, kifedha na washindani zaidi. Endapo vikwazo hivi vitashughulikiwa kupitia mfumo ulioratibiwa wa uwezeshaji, uchimbaji mdogo unaweza kuwa injini muhimu ya uzalishaji ajira, mapato ya serikali, umiliki wa ndani na mageuzi ya kiuchumi ya taifa. Kwa msingi huo, sasa nitageukia muktadha wa kisheria, kihistoria na kitaasisi unaounda ushiriki wa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania imepiga hatua muhimu katika kufungua sekta ya madini kwa ushiriki mkubwa wa wananchi kupitia mageuzi ya sheria na sera. Sheria ya madini ya mwaka 1979 iliweka msingi wa ushiriki huo. Sheria ya mwaka 1968 ilianzisha leseni ndogo za uchimbaji mdogo na sheria ya mwaka 2010 pamoja na marekebisho yake iliimarisha zaidi usimamizi wa sekta. Mageuzi haya yameleta matokeo yanayoonekana. Kufikia Mei mwaka 2025, jumla ya leseni ndogo za uchimbaji mdogo 52,754 zilikuwa zimetolewa, jambo linaloonyesha ukubwa wa ushiriki wa Tanzania katika sekta ya madini. Hata hivyo, leseni pekee si uwezeshaji. Mchimbaji anaweza kuwa na leseni lakini bado anakosa mtaji, taarifa za kijiolojia, vifaa, teknolojia, masoko, ujuzi wa maarifa ya mazingira, msaada wa kitaasisi. Ndio maana maeneo mengi yenye leseni bado hayajaendelezwa ipasavyo. Kwa msingi huo, changamoto halisi si kupata hati ya kuchimba pekee, bali kuzigeuza haki hizo kuwa shughuli zenye tija, usalama, urasmi na uwezo wa kibiashara. Taarifa hii pia imebaini kuwa wachimbaji wadogo bado hawajaunganishwa kikamilifu na mifumo rasmi ya kifedha, mafunzo ya usalama, huduma za kitaaluma, masoko na programu za serikali za uwezeshaji. Hali hii inafanya iwe vigumu kuwapanga, kuwafuatilia, kuwasaidia na kuongeza mchango wao katika uchumi. Kwa hiyo, Tanzania imefanikiwa kutengeneza nafasi ya ushiriki wa wananchi katika sekta ya madini, lakini hatua inayofuata lazima ijikite katika uwezeshaji halisi kupitia utambuzi wa kisheria, fedha, taarifa za kijiolojia, teknolojia, mafunzo, urasimishaji na msaada wa kitaasisi. Kwa msingi huo sasa nitageukia madhumuni na wigo wa taarifa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na msingi huo ndipo Mheshimiwa Waziri wa Madini aliteua timu maalum ya wataalamu kushauri serikali kuhusu namna bora ya kuwawezesha wachimbaji wadogo wa madini nchini Tanzania. Uteuzi huu ulitokana na utambuzi kwamba sekta ndogo inayochangia takriban asilimia 40 ya mapato ya sekta ya madini haiwezi kuendelea kusaidiwa kwa hatua za vipande vipande. Inahitaji mkakati wa kitaifa uliopo wa vitendo, wenye ushahidi na unaotekelezeka. Timu ilipewa jukumu la kuchambua vikwazo vinavyowakabili wachimbaji wadogo, kubaini mapungufu ya kitaasisi na kifedha na kupendekeza hatua za kuifanya sekta hii kuwa rasmi zaidi, yenye tija na yenye uwezo wa kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu hili lilijikita katika maeneo manne ya kimkakati. Namba moja, kuongeza tija ya wachimbaji wadogo, kutathmini uwezekano wa kuanzisha benki ya wachimbaji, kupendekeza kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya madini Tanzania na kushauri serikali namna ya kuongeza manufaa kutoka rasilimali za madini. Maboresho ya sheria, uratibu wa taasisi, upatikanaji wa fedha, taarifa za kijiolojia, teknolojia, uongezaji wa thamani na ushiriki imara zaidi wa serikali. Ili kufikia matokeo haya, timu hii ilitumia mbinu shirikishi na zinazotegemea ushahidi. Sasa nitageukia metodolojia iliyotumika katika maandalizi ya taarifa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuandaa taarifa hii, timu ilitumia metodolojia shirikishi na inayotegemea ushahidi ili kuhakikisha matokeo, mapendekezo yanayotokana na sera, sheria, ushahidi wa ndani, maoni ya wadau na uchambuzi wa kitaalamu. Kazi ilihusisha mapito ya nyaraka muhimu ikiwepo sera ya madini ya mwaka 2009, sheria ya madini na kanuni zake, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa miaka 5, sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ilani ya CCM pamoja na mifumo mingine iliyohusu maendeleo ya sekta ya madini. Timu pia ilipitia uzoefu wa kimataifa kuhusu uchimbaji mdogo, mifuko ya maendeleo ya madini, mifumo ya fedha, vyama vya ushirika, urasimishaji na msaada wa kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu Vya wachimbaji, vikundi vya wanawake na vijana, taasisi za serikali, taasisi za fedha, wanunuzi wa madini, wasambazaji wa vifaa, washirika wa maendeleo, taasisi za kitaaluma na wadau wengine wa mnyororo wa thamani wa madini. Aidha, timu ilitumia dodoso, majadiliano ya vikundi, mahojiano, uchunguzi wa moja kwa moja na warsha za wadau kama video mlioona. Tathmini za uwandani zilifanywa katika maeneo muhimu ya uchimbaji ikiwemo Simiyu, Mwanza, Arusha na Geita. Waheshimiwa wajumbe, methodolojia hii ilikuwa muhimu kwa kuwa uwezeshaji wa wachimbaji wadogo hauwezi kubuniwa ofisini pekee. Unahitaji ushahidi, ushiriki wa wadau, uelewa wa changamoto za fedha, sheria pamoja na kuona uhalisia wa uchumi uwandani. Kwa msingi huo, matokeo na mapendekezo ya taarifa hii yanaakisi ushahidi, mashirikiano ya wigo wa kitaifa na uchambuzi wa kitaalamu. Sasa naomba nigeukie katika mfumo wa kisera, kisheria na kitaasisi unaowezesha wachimbaji wadogo wa madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa hii ilichambua mfumo wa kisera, kisheria na kitaasisi unaounga mkono uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini nchini. Tathmini inaonyesha kuwa Tanzania ina msingi muhimu kupitia sera, sheria, kanuni, mipango ya maendeleo na taasisi mbalimbali ikiwemo sera ya madini ya mwaka 2009, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na dira ya madini ya Tanzania ya mwaka 2030, Vision 2030. Mifumo hii inasisitiza ushiriki wa Tanzania, upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia, ujuzi, ulinzi wa mazingira, masoko, uongezaji wa thamani na mchango wa madini katika Hiyo, uchimbaji mdogo unahitaji mfumo jumuishi unaounganisha taarifa za kijiolojia, fedha, teknolojia, mafunzo, mazingira, masoko na uratibu wa taasisi. Kwa kuwa fedha ni msingi wa utekelezaji wa hatua hizi, sasa nitageukia mifumo ya fedha ikiwemo pendekezo la Benki ya Wachimbaji na Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania. Upatikanaji wa fedha ni moja ya masuala muhimu yaliyochambuliwa katika taarifa hii. Bila mitaji ya kutosha, wachimbaji wadogo hawawezi kupata vifaa, kufanya utafiti wa madini, kuendeleza migodi, kuboresha uchenjuaji, kukidhi viwango vya mazingira na usalama au kupanua uzalishaji. Taarifa inaonyesha kuwa wachimbaji wengi wanaendesha shughuli zao kwa mtaji wa chini ya asilimia 10, chini ya milioni 10, kiwango ambacho hakiwezi kutosha kugharamia utafiti wa kina, vifaa bora, wataalamu, miundombinu na mgodi wala teknolojia ya kisasa ya uchenjuaji. Hata hivyo, taasisi za fedha zimeendelea kuwa na tahadhari kubwa kutokana na vihatarishi vya sekta hii, ikiwemo kutokuwa na uhakika wa kijiolojia, mabadiliko ya bei za madini, dhamana dhaifu, kumbukumbu finyu za biashara na taarifa zisizotosha kuhusu uwezo halisi wa uzalishaji. Aidha, benki zinaongozwa na masharti ya kikanuni. Mikopo yenye dhamana inaweza kufikia hadi asilimia 25 ya mtaji msingi wa benki, huku mikopo isiyo na dhamana au yenye dhamana isiyotosheleza ikiwa na ukomo zaidi. Benki pia zinapaswa kuzingatia uwiano wa utoshelevu wa mtaji wa asilimia 14.5. Kwa hiyo, hata kama benki zina ukwasi, bado zinahitaji taarifa za kijiolojia zinazoaminika, tafiti yakinifu, dhamana imara na uthibitisho wa uzalishaji na mtiririko wa mapato unaotabirika. Bila vigezo hivi, miradi mingi ya wachimbaji wadogo huonekana kuwa na vihatarishi vikubwa vya mikopo. Taarifa ilichambua pendekezo la kuanzishwa kwa Benki ya Wachimbaji. Kwa muda mrefu, benki hiyo inaweza kutoa bidhaa maalum kama mikopo ya vifaa, uendeshaji wa migodi, mtaji wa uendeshaji, uchenjuaji, uongezaji wa thamani pamoja na mikopo kuzingatia mazingira na usalama. Hata hivyo, kuanzisha benki kamili ya wachimbaji mara moja kunahitaji msingi mkubwa wa mtaji, utawala imara, taarifa za kijiolojia zilizothibitishwa, mifumo ya dhamana na miradi ya kutosha inayokopesheka. Taarifa inakadiria kuwa kuwawezesha wachimbaji wadogo 20 waliopiga hatua kuhamia ngazi ya juu zaidi kutahitaji angalau dola za Marekani milioni 97, sawa na wastani wa takribani dola milioni 4.85 kwa kila mradi. Kwa sababu hiyo, taarifa inapendekeza njia hatua kwa hatua. Kwanza, kuanzishwa kwa Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania kama chombo cha haraka cha kuongeza upatikanaji wa fedha, kugharamia taarifa za kijiolojia, kupunguza vihatarishi vya uwekezaji, kusaidia teknolojia na kuandaa wachimbaji kuwa na miradi inayokopesheka. Hatua inayofuata ni kuimarisha mfuko huo hadi uweze kukua taasisi ya fedha ndogo ya daraja la kwanza. Baadaye mfumo ukikomaa kwa mtaji, taarifa, miradi inayokopesheka na usimamizi imara, Tanzania inaweza kuelekea kuanzishwa kwa benki maalum ya wachimbaji. Kwa hiyo, benki ya wachimbaji ni lengo muhimu la muda mrefu, lakini hatua ya haraka na ya kivitendo ni kuanzisha Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania. Na kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nigeukie pendekezo hili kwa undani. Moja ya mapendekezo makuu ya taarifa hii ni kuanzishwa kwa Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania kama chombo cha kimkakati cha kuongeza upatikanaji wa fedha kwa wachimbaji wadogo na wa kati. Mfuko huu hautalenga mikopo pekee, bali utasaidia Uendelevu wake. Taarifa inapendekeza utoaji wa fedha kwa mwaka usizidi asilimia 75 ya fedha zilizopo ili kulinda mfuko. Mfuko pia utasaidia kupunguza vihatarishi vya miradi kwa kugharamia taarifa za kijiolojia kupita Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania, hasa kwa kuwa asilimia 67 ya nchi imefanyiwa utafiti wa jumla wa kijiolojia, lakini ni takriban asilimia 16 pekee yenye ramani za kina kama tulivyosema hapo awali. Aidha, mfuko utasaidia upatikanaji wa vifaa, teknolojia bora za uchenjuaji, uongezaji wa thamani na urejeshaji wa mazingira. Hii ni muhimu kwa kuwa asilimia 72 ya wachimbaji bado wanatumia uoshaji wa kawaida wa madini, jambo linalopunguza urejeshaji wa madini, tija na mapato. Mheshimiwa mgeni rasmi, uchambuzi wa kifedha unaonyesha kuwa mfuko ukiandaliwa na kusimamiwa vizuri unaweza kukua hadi takriban dola za Marekani milioni 258 ifikapo mwaka wa 10, huku jumla ya fedha zitakazotolewa katika kipindi hicho zikifikia takriban dola za Marekani milioni 194. Kwa hiyo, Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania si mpango wa mikopo pekee, ni daraja la kimkakati la kupunguza vihatarishi, kuongeza uzalishaji, kukuza teknolojia, kuimarisha uongezaji wa thamani, kulinda mazingira na kuandaa wachimbaji kupata mikopo ya kibiashara. Baada ya kuelezea mapendekezo hili, sasa nitageuka namna serikali inavyoweza kuongeza na kulinda manufaa makubwa zaidi kutoka katika rasilimali za madini. Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa hii imechambua namna serikali inavyoweza kupata na kulinda manufaa makubwa zaidi kutoka katika rasilimali za madini, kwa kuwa madini ni mali ya taifa na yanapaswa kuchangia mapato ya umma, viwanda, ajira, uongezaji thamani na maendeleo ya muda mrefu. Tanzania imepiga hatua kubwa kupitia mageuzi ya kisheria, ushiriki wa serikali kwa njia ya hisa, ushiriki wa wazawa na mipango ya kugawana faida. Matokeo yake, mapato ya serikali kutoka sekta ya madini yameongezeka kutoka shilingi bilioni 160 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 783.87 kufikia Machi 2025. Hata hivyo, baadhi ya mipango ya kugawana faida bado haijatoa matokeo yanayotarajiwa kwa kuwa mapato yanayotegemea faida huathiriwa na gharama za miradi, madeni, uhasibu, muda wa kurejesha uwekezaji na maamuzi ya kutangaza gawio. Kwa sababu hiyo, taarifa inapendekeza serikali izingatie mfumo wa kugawana uzalishaji katika miradi inayofaa ili kupata thamani ya moja kwa moja kutoka katika uzalishaji badala ya kutegemea zaidi faida inayotangazwa. Hoja kuu ni kuhakikisha ushiriki wa serikali unaleta mapato ya haki, yenye uwazi na yanayotabirika. Hii linahitaji ufuatiliaji imara wa uzalishaji, uthamini wa kuaminika, ukaguzi madhubuti, taarifa zilizo wazi na uratibu wa taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kujadili eneo hili, sasa nitageukia mapendekezo makuu ya taarifa hii ambapo ndio sehemu muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mapendekezo haya yatekelezeke kwa vitendo, taarifa inapendekeza mfumo wa utekelezaji unaounganisha sheria, taarifa za kijiolojia, fedha, teknolojia na masoko ya ufuatiliaji wa matokeo. Kwanza, utambuzi na usajili wa wachimbaji wadogo utatumika kama msingi wa kuwapanga wachimbaji kwa makundi kulingana na uwezo wao wa mtaji, teknolojia na uzalishaji. Hii itawezesha serikali kutambua nani anahitaji mafunzo, nani anahitaji vifaa, nani anaweza kukopesheka, nani ana uwezo wa kupandishwa kwenda ngazi za juu zaidi za uzalishaji, kwa kuwa hadi Mei mwaka 2025 zaidi ya leseni ndogo za uchimbaji mdogo 52,774 zilikuwa zimetolewa. Mfumo huu utasaidia kupanga vizuri nguvu kazi kubwa iliyopo katika sekta hii. Pili, Mfuko wa Maendeleo ya Madini Tanzania utafanya kazi kama chombo cha kuchuja, kuandaa na kugharamia miradi yenye uwezo. Kwa mtaji wa awali wa dola za Marekani milioni 100, mfuko unaweza kuanzisha na miradi mingine angalau 20 yenye sifa, ikiwemo wachimbaji waliopiga hatua. Fedha zitatumika kugharamia taarifa za kijiolojia, vifaa vya uchenjuaji, uendeshaji wa migodi, uongezaji wa thamani kama nilivyokuwa nikirudia na kusisitiza kwenye ripoti hii. Ili kulinda uendelevu, utoaji wa fedha kwa mwaka hautazidi asilimia 75 kama tulivyosema hapo awali. Tatu, taarifa za kijiolojia zitakuwa sharti muhimu kabla ya fedha kutolewa kwa miradi mikubwa. Hii ni muhimu kwa kuwa asilimia 97 ya nchi imefanyiwa utafiti wa jumla wa kijiolojia, lakini takriban tu asilimia 16 pekee yenye ramani za kina kama tulivyosema hapo awali. Kwa hiyo Mapendekezo haya yatabaki kuwa nia ya kisera pekee, yanakuwa mpango wa utekelezaji wenye fedha, taasisi, data, viashiria vya matokeo na njia ya hatua kwa hatua ya kuongeza uzalishaji wa mapato, ajira, teknolojia na manufaa ya taifa kutoka katika sekta ya madini. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa hitimisho, leo sio siku ya kuwasilisha taarifa pekee, bali ni siku ya kuweka msingi wa hatua mpya katika uchimbaji mdogo wa madini nchini Tanzania. Wachimbaji wadogo wamechangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa taifa, ajira, mapato na ushiriki wa